Woza inakuwaje wanangu? Leo nimekaa nikamkumbuka marehemu mzee wangu. Siku hiyo tushapiga koroga changanya, tumetulia mida lunch lunch kama hivi, yani fresh. Akanambia, mwanangu, kizazi cha siku hizi yani ni mazafanta sana. Namuuliza kwa nini mzee wasema hivyo? Anambia bana, zama zetu, yani ule wakati wangu, yani nilipokuwa kijana, tulikuwa tukifanya mazoezi yani kupitia kwenye vioo vya chooni vile, jinsi ya kumtongoza mwanamke nini. Yaani watu wangefanya mazoezi mistari yao ni kujaribu na kujaribu, yani kujijaribu kuwa na tabia bora. Ndio anakwenda kwenye kioo pale anasimama nini, anajaribu mistari yake nini ya mambo na eye contact nini. Lakini vijana wa siku hizi wamekuwa madafanta sana. Utapata jamaa amepatana na mrembo, yani the first time utasikia jamaa ni kwenye text tu tayari atatuma ujumbe, asikia, mambo vipi mrembo, mi bana sitaki kuongea sana, hebu nitumie account namba yako nini, yani ni uthamini uzuri wako. What the fuck? Mapenzi yanapimwa kwanza kabla ya hiyo hela unayotumia mtoto wa kike, kwa sababu wengi mnafikia mnawaaminisha watoto wa kike kuwa una hela unaweza kumhudumia. At the end of the day mtoto wa kike akiingia katika box yako, ushamchukua kwenda naye nyumbani, kumhudumikia huwezi, inakuwa lawama. Kwa hiyo kwanza muangalie huyu mwanamke kweli anaweza kuvumilia maisha mapenzi yako na wewe bila hela, then baadaye ule umuhimu wako ama ile nguvu yako ama bidii yako ndio muoneshe ukiwa naye, kwa sababu akiwa atakuvumilia kwenye mahusiano ukiwa huna hela, basi hata kwenye ndoa atakuvumilia ukiwa huna hela, kwa sababu ulimuonesha kuwa anaweza chakarika na nikawa ni hivi na hivi, kwa akakubalia ukiwa huna hela. Na usikubalie ukiwa huna hela ukaingia kwenye ndoa pia ukaenda ukajifanya huna hela na wakati unachakarika. Mwanangu, kata dau hilo, maana ashakuvumilia ukiwa katika mahusiano ukiwa huna hela mpaka kukubaliana na hali zako. That means ni mwanamke mvumilivu. Ingia naye kwenye ndoa, piga hela yako, mkatie chake, maisha yaendelee. Simple. Kwa hiyo vijana tupunguze kuwa na mdomo mzito kwa unashindwa kutongoza mpaka uanze kukatakata hela, unajiharibia. At the end of the day utakuja uishiwe. Ukiishiwa mtu anaingia mitini, kwa sababu akiangalia wewe ulimvuta kwako sababu ya hela, akiangalia hela zishakuishia, ndio habari ndio hiyo. Kale wale.